Kila aina ya uchafu na mainzi na mamivunyu na manini na manini, na tunajua ya kuwa nguvu za giza, pepo wachafu wanafananishwaka na inzi na uchafu. Nguvu za giza zinakuwa zinachezea mumawese, wachawi wanachezea mumawese, kisha jameni, unakuwa naacha wese yako iko buchafu. Sasa shie na wamoja ambao wa Kristo, jameni, choo zetu zinakuwa zimeoza, choo zetu hawezi ingiamo mara pili, na zaidi kama kuko watu wengi, kama kuko mamikutano, kama kuko watu wengi, unakuwa unatumia chombo kimoja watu wangapi? Hakika Bwana amenitia yale sana kuroho yangu, na nimejisikia nitue ule mzigo. Walio milimani na mabonde, tukeshe juu ya machoo zetu, ya mawese zetu. Ni ya muhimu sana bandugu yangu. Ile ndio nilikuwa nayo rohoni mwangu. Tujikaze, tujitahidi kwa huruma za Mungu. Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mili yetu humo ndimo Roho wa Bwana anakaa. Lazima tuite mazingira ambayo tunaishi, mahali ambapo tunaishi pawe safi. Ninajua unaweza ukashindwa sababu ya madhaifu ya mwili, sababu ya ugonjwa, sababu ya vita ya kiroho. Adui anapendeka kuletea vita vya kiroho ili kuwa unashindwa kutengeneza mazingira yako. Na mimi najua ya kuwa ni shetani, ni nguvu za giza ambazo zinashambulia watu ili wao wanaacha toilette buchafu, ili shetani na watu wake wapate gisi ya kumiliki mahali pale, gisi ya kuchezea mahali pale. Ni nguvu za giza. Watu wazima kuona tundu waende choo pembeni. Nguvu za giza, watu wazima wakamate choo yao baguse kubibamba. Ile ni uchawi, ni mambo ambayo isiyofaa. Kwa hiyo tujikaze. Wanaotarajia uamusho, wanaotarajia uwepo wa Bwana, wanaotarajia nguvu za Bwana, wanaoenenda katika Roho, lazima wawe wasafi, lazima wawe wasafi. Basi naomba Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe.